Kati ya Mombasa, how are you? Just that you know, by the way, hizi costume nimevaa sio ati ya ku, this is a wedding, traditional wedding ya Kiislamu. Where are the Muslims in the building? Doesn't this look awesome? Lakini vile Will Smith alikuja akachapa comedian mwingine kofi, mtu atoke hapa, hii ni kisu. Tunamaliziana. Are you ready? How are you? Come on, turn to the person sitting next to you, give them a high five. Patia mwingine another high five. Tell them you must have been a beautiful baby. You looking amazing. Give him another high five. Muulize kama amefuliza. Mombasa, eh? Mombasa, ah. I was told Mombasa has the most beautiful ladies in East and Central Africa. They just want to see the beautiful ladies. But also I was told Mombasa has the most handsome men in Africa. Wapi nduru ya wanaume wetu hapa, si ndio? Kuna wale wana personal face, sawa? He, na kweli ulianza mapema George. We. Are you excited we are here? Let me tell you, today is a very special day. This is where we started many years ago. In 1999, we were performing right here in Mombasa a play called Siku Njema. You remember that set book? And many years later, God has been good to us, and we thank him for that. All right? Let's appreciate our host for today, Mr. Peter Ndunda, Mombasa Beach Hotel, for hosting us. Wapigeni makofi. By the way, hii ni kisu, by the way. This is not a joke, by the way. This is serious. Unaona vile Wamasai hutembea na rungu. Hii ni ukweli. Ama you think it's a joke? You want to see? You think it's a joke? You know it's for wedding, eh? Huwezi kuja ukakasia harusi. You can't come and spoil someone's wedding. That's why they carry it. You want to see how serious it is? Hebu jifanye unakuja kuharibu wedding yangu. That's why you don't hear Muslims wakisema hivyo. Is there anyone among you who would like to say something? Unaona vile wananyamazaga? Because if that one is not working, there's another one here. This one, this is not for decoration. Shida hii huwezi kaa, inaweza kudunga. Hata kutoka waiweke hapa, sijaenda mahali. Niko hapa kwa sababu Hassan, hii ni kali sana, wacha nipatie huyu nishikie. Huyu ndio naweza amini peke yake. But let me tell you, it's awesome. It's a great. One thing I love about Mombasa, have you noticed every time ukifika Mombasa, watu wa bara, tuko na watu wa bara ndani ya nyumba. Watu wa bara ni kutoka Miritini, Voi, Mtito Andei, Nyeri tutawafikia Ukambani. Watu wa bara wako wapi? Watu wa bara wako wapi? Watu wa bara. Huyu ametoka mbali sana. Unyeri imemwingia kwa system. Sasa watu wa bara, usha notice every time unaingia Mombasa, either uko na basi au ndege, the moment unasikia ama uone kibao cha welcome, you approaching Mombasa, something, you become generous. Have you noticed? Ama prepare for landing, mabibi na mabwana, jitayarishe, tunakaribia uwanja wa ndege wa Moi. You become generous. In fact, ukishuka unafaa kupatia watu thao thao, especially those stingy guys kama accountants. Do you have accountants in the building? You become very generous. The same feeling when you're about to land in Nairobi. Ladies and gentlemen, prepare for landing. We are approaching Jomo Kenyatta International Airport. Immediately, madeni. Madeni zinaanza. Ushafilio? Madeni, madeni, madeni. That means Mombasa is the one place you come and relax, you settle. No wonder it was voted the best city in Africa. So I appreciate Mombasa. And this is where it began. First of all, receive salams from the governor, His Excellency the Governor Ali Hassan Joho, Kesho anapeleka makaratasi za baba, so he couldn't be here. Ametuma niwasalimie. Mmemsalimia? Mmepokea salamu zake? Wapi nduru ya gavana? Sawa. That's exactly what happened in my first audition. You know, mimi wakati I was at the National Theatre, my dream was to do a TV commercial. So everywhere nikienda, wanakuangalia kwa kioo. You need to be handsome. Television is for beautiful people. That's what they used to say. Sasa mimi with my added gift, wale tuliongezwa rangi. You need something called 17 kV. By the way, I'm very dark. Ni vile wameweka hizi taa. So one day I knew I'll never make it on television. Then one day they had an advertisement for batteries inaitwa Eveready. Do you know Eveready? Sasa Eveready kuna paka kameruka keusi. Unaona kako kapaka keusi? Nikajua finally siku yangu imefika. Tukaenda auditions. Of course, kila mtu akaanza kunicongratulate. Usha congratulatiwa hata kabla wewe unakaa hiyo paka. Paka. Paka ndio huyu paka. My friend. Hata mimi niliingia hapo kwa hiyo, oh, Mr. Daniel, yes. You look like the real cat. Nikamwambia, I am the one. Sasa hiyo naona vile nitatoka umaskini niende utajiri straight away. Have you ever acted before? No, but I can be a cat. So what makes you think you're going to take the part? The color. Kaambia, unfortunately, we're looking for the voice, not the color. So right. Na hivyo ndio iliisha. Mambo ya commercials nikaacha. But everyone has a chance. Everyone has an opportunity. And that's what I was telling our students yesterday at Technical University of Mombasa. God has an opportunity for each and every one of us. You just have to know when to grab that opportunity. Si ndio? Na ikikuja unaigrab na unakimbia nayo, si ndio? Everyone had an opportunity to be rich, all right, and to make it in life. Right about now, show your love for the amazingly talented, the only female comedian from Kisumu that I know you absolutely love. Najua mnampenda sana. Wapi nduru ya Adhi's Juju?
Najua naitwa Adhiambo. Ilikuwa lazima utangazie kila mtu. Habari zenyu watu wa Mombasa. I know you expected the opposite of what you are seeing. To the Luos in the house, I apologize for letting you down. Unajua ukiangalia sura yangu unaona vizuri hii ni sura ya Kisumu. Lakini ukirudi huku nyuma imekwama Central. But ladies, before I say anything, I want to request you, please take it easy on this man. Musishinde mkisema all men are the same, all men are the same. Sasa Joho anafanana na Magoha. But mimi before nianze, I have to appreciate aki watu wa Mombasa, si muko na roho safi. Kuna kijana fulani alinipata nimekwama kwa mall, akaamua kunipea lift na Mercedes Benz S-Class. And I'm very sure amekaa hapa kwa VIP ama VVIP. Omondi, huyo ni wewe umekaa regular? Kwani ile gari ulikuwa unaletea mdosi? Omondi, nirudishie namba yangu. The time nimespend Mombasa, honestly, any day, any time, I'll choose Mombasa men. Jipigieni makofi. Unajua wanaume wa Mombasa are very composed. Hata ukisikia jina mtu anaitwa Abdi, sura ni Alejandro. Hata akikukatia utasikia akikwambia Akikukatia utasikia akikwambia, mrembo, macho imeona, roho ikapenda. Nataka uwe mama ya watoto wangu tuzeeke pamoja. Mimi ukinikataa heri niende baharini nife huko nigongwe na feri. Nairobi. Kwanza mwanaume anakukatia unasikia anaitwa DJ Shiti. Sura ni ya Steve Simple Boy. But ladies, kujeni tuongee kidogo ukweli fulani. Unajua every woman akiulizwa, what kind of man do you want? Kila mwanamke atakwambia I want a tall dark and with money. Mutatoa wapi na mmekataa wanaume Wajaluo? Unajua, mmewahi jiuliza why is it that Luo men get away with cheating? Wanavunja roho yako unajipata umerudi. Ni vile wanatutreat. You get a Luo man red-handed with another woman, hata shtuka, atakuuliza tu, ah, baby, kwani huyu si wewe? I mean, I must have drunk a lot last night. I mean, but hii ni kitu kidogo. Si juzi ulisema mamako anataka shamba ya 2 million. Chukua checkbook andikia yeye. In the meantime, pack your things, let's go to Maldives for a vacation. Tutarudi kudiscuss later. Ladies, utakasirika saa ngapi na uko Maldives? On a yacht. Watu wa Mombasa, yacht ni meli yawa. But then mkiona, si mnakumbuka Sauti Sol waliimba heri ulie kwa? What they were trying to tell us ni all men will break your heart whether rich or. Sasa ni wewe uchague mahali unataka kukuwa heartbroken. Na kama ni hivyo, si heri ukuwe heartbroken Dubai kuliko Mshomoroni. Alafu ladies, can I ask a question? The best men to marry ni wanaume wana support football team gani? Hey, ngoja, ngoja. Mrembo, hadi wewe umeshuka wig ya 30,000 na makeup ya 10,000 unasema Chelsea. Sisi wote tunajua Chelsea ni timu ya watu wa bodaboda. But according to me, the best men to marry ni wanaume wa Manchester United. Hao ni wanaume wameshakula shida, wanataka tu warudi nyumbani kupata peace. Thank you very much. That was my time.
Ladies and gentlemen from Nairobi, show your love for Vinny White.
Achana nayo. Achana nayo. Kana flow. Achana nayo.
Lakini buda, acha nikuulize,
Achana nayo. Achana nayo. Jua usikizi unaona? Achana nayo.
aje sasa?
Achana nayo. Achana nayo.
Mko sawa kabisa? Hata mimi niko sawa. Angalia mwenye ako kando yako, kama ni madam, mwambie kana flow. Kama ni mwanaume, achana nayo. Sasa tukikuja hapa, nilipigia Churchill Nikamwambia nilipie ndege, akakataa. Si nimekuja na Air Force. Na hata ni Air Force ya green. Hata miraa yenyewe ibebagwi na Air Force ya green. Unanielewa? Hauwezi elewa. Hauwezi. Sasa sikiza. Safari yangu ya kutoka Nairobi kukuja hapa haikukuwa rahisi. Ilikuwa ngumu sana. Juu nilipiga simu nikaambiwa tutaingia SGR. Na nilikuwa nadhanigi SGR ni short form ya sigara. Nikashindwa tutaenda aje na sigara. Lakini kukuja nikafika ndo nikagundua kumbe ni gari moshi. Nikaona sigara na moshi si zinaingiana. Lakini hauwezi elewa. Hauwezi. Sasa kufika Mombasa kila kitu ikaanza kuchange. Nikaangalia nikaona mabillboard huko, kuna maposta za wanasiasa. Nikiangalia huku kuna magari zimewekwa posta za wanasiasa. Alafu nikaona kuna mtu ametoka Nairobi akakuja Mombasa kuomba kura. Nikajiuliza ni nini sina? What don't I have? Lakini sasa shinda ni ati mimi si sonko. Sina pesa. Lakini sasa nikasema kitu nafanya sasa ni kuandika manifesto. Si ndio? Siasa si inahitaji manifesto na chama na party. Nikasema sasa after nimeandika hizo nakuja niwasomee manifesto, mniambie kama mnaweza nipea kura za gavana. Nikiomba kura huku mtanipea? Hata wewe maandamu utanipea? Ala. Sasa kama maandamu atanipea, mbona nyinyi mninyime? Sasa manifesto yangu nimekuja nayo. Nikasema nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kusomea. Manifesto ndio sio hiyo, pole sana. Pole sana. Haya, manifesto kwani niko maji? Manifesto nimeipata. Sema manifesto. Kitu ya kwanza mkinipigia kura, kuna vitu tutachange Mombasa. Number 1, tutachange methali. Juu kuna methali zingine zimeanza kukaa ni kama hazi make sense. Sasa kama mwenda omo na tezi marejeo ni ngamani. Akienda huko mbona areje? Si akai huko juu bei ya mafuta imekuwa mingi. Unanielewa? Hapana, hauwezi nielewa. Hauwezi. Manifesto number 2. National anthem tumeimba sana mpaka tumeizoea. Tutaichange. National anthem yenye tutaweka saa hii lazima ikuwe inawaka. Sema waka. Waka. Wakardinali ndio wanafaa waimbe. Wakardinali wakiimba hiyo anthem ni juu mtu akileta corruption kwa hiyo serikali yangu, tutakuwa tunamwambia shock de delete umbwa. Tuko pamoja? Alafu sasa askari, nimeona kuna askari hapa. Askari akiitisha chai ama kitu kidogo, tunamwambia njegema sanse wakwe. Tuko pamoja? Haya. Manifesto number 3 ni vision. Tuta make sure wakulima wote Kenya wanapanda carrots. Wakipanda carrots, unajua ni kwa nini? Ndio wakule waone tukifanya maendeleo. Tunaelewana? Wanaume hoye! Hoye! Tutapunguza bei ya njugu ndo kila mwanaume apate nguvu. Alafu kwa development, chama yangu ya achana nayo itashughulikia development. Sasa kitu yenye tutafanya, nita make sure nimejenga barabara moja ya emergency peke yake.
Hiyo barabara itakuwa inapitiwa na gari zenye ziko na mbio, emergency and urgency. Gari ya kwanza ambulance, gari ya pili firefighter, gari ya tatu gari ya miraa. Haya, manifesto number 57. Tulifika number 3. Oh. Manifesto number 5. Watu wa Konde wako wapi? Mwenye akitembea anasikia sauti za mifupa. Kama wewe. Watu wa Konde tutawapatia uzi na sindano ndio washone. Wakishona, watu wa gym nao wakipiga gym si wanashona. Tumeleta umoja ama hatujaleta? Tuko pamoja mpaka hapo? Are we together? The last point ya chama yangu ya Achana Nayo. Tutapartner na gavana wa huku anaitwa Hassan Joho. Ndio huyo, ni CS mkubwa sana. Tutapartner na yeye tutengeneze hospitali. Hiyo hospitali wanaume wote wenye hawana ndevu watibiwe. Ukiingia huko unatoka ukiwa mambo beard. Tuko sawa mpaka hapo? Kana flow, achana nayo. Haya, kitu ingine yenye nimeona ni kama tutachange jina ni hiyo jina ya Fort Jesus. Mbona sasa mimi nipigane na Yesu? Why should you fight with Jesus? Hiyo jina itabidi tumeichange kidogo. Tuko pamoja mpaka hapo? Kana flow, achana nayo. Thank you guys. Achana nayo.
All right, show your love for Vinnie Baite.
Achana nayo.
Now I need to talk about this lady. There's a lady doing an amazing job here in Mombasa. This lady, I think she was made for a Nobel Peace Prize. Now, what she does, I've never seen it before in my entire life. Let me just introduce humbly a very amazing gentle soul, ladies and gentlemen from Mombasa. If I were you, I'll rise up and give her a standing ovation. Give it up for Amina. Sawa, wacha mpigie story ya Amina. Karibu sana Amina. Mpigieni makofi sana. Ni kawaida ya wanadamu, wanapenda kusifia tu ma celebrities na watu wanamuziki waweza imba.
Wape wape vidonge vyao.
Aha, wakipewa wakipema ni shauri yao. Aha. Karibu sana Amina. Aise, story yako mwanzo imenigusa sana. Waeleze kazi unayofanya kwa kifupi, dakika moja.
Yangu ni kuchukua wagonjwa barabarani, wale ambao wanaugua akili, na kwenda kuwatibu katika hospitali yangu.
You know, she's saying it so gently. Her job ni kuchukua wale mnaitaga wenda wazimu na anaenda kuwa rehabilitate to become people in the society.
Napowachukua barabarani, wanakuwa hawajijui, hawajitambui. Inakuwa ni vita, tunapigana, tunaangushana mpaka ninamshika, ninaweza kumchukua sasa na kuweza kumpa usafiri katika ambulance yake ambayo nimemnunulia kuhakikisha kwamba anapata usafiri kwa hali inayofaa na kumpeleka katika kituo ambacho nimekijenga kule Miritini katika hospitali yangu mwenyewe ambayo iko na rehabilitation ndani. Zaidi ya wagonjwa 300 ambao kwa sasa wameweza kupata matibabu, ambao wengi walikuwa uchi wa mnyama barabarani na leo wanafanya kazi, hata wanaendelea na maisha. Nilikuwa kwa Citizen kama mwanamke bomba, Nikieleza vile wanashikwa, wanachukuliwa na kuweza kupewa matibabu. Nimekuwa shujaa Kenya mwaka jana na nashukuru Mungu sana kwa sababu katika nchi yetu ya Kenya hiyo ndio senta ya kwanza ya kuchukua wagonjwa bila malipo ambao wako barabarani.
Amina. Kazi hii ulianza lini na nini ilikufanya uweze kuanza hiyo kazi?
Nilikuwa naumia roho yangu sana nikitembea, nikiona wanawake kwa wanaume wako barabarani katika hali mbaya. Kwa hivyo nilianza 2010 nikichukua, nikipeleka Port Reitz, nikiwalipia mpaka wakati Mungu alinibariki nikajenga hospitali yangu.
Naam, ndio ili muweze kupata picha hususan nini haswa tunazungumzia. Show me some of those pictures. Ule aitwaje yule bwana?
Anaitwa Geoffrey.
Joffrey. Joffrey alikuwa kwa street. Unaona vile Joffrey yafanana? Haya. Na huyu aitwaje huyu?
Anaitwa Harry.
Ali. Sawa. Zipo picha za sasa hivi vile wanafanana. Huyo ni Ali. Na yule mwingine
Geoffrey.
umeweza kutembea na moja leo.
Ndiyo.
Aitwaje?
Karisa.
Karisa. Karisa, mkaribishe kwa stage. Pigieni makofi Karisa. Mano, vipi bana?
Ndugu yangu, asante sana.
Imekuwa safari refu eh? Hebu una picha ya Karisa akiwa pale mtaani. Huu ni wakati walikuja kukusaidia.
Pale
Wajikumbuka pale?
ni mimi pale.
Ni wewe.
Pale ni mimi pale.
Nyumbani wapi?
Nyumbani ni Malindi.
Malindi.
Yes.
Aha. So ulikuwa unaweza kumbuka ni miaka ngapi ulikuwa umeketi pale kwa
Ile miaka naweza siwezi kuelewa kulengamana kwa nilikuwa nimeshikika, ndugu yangu ni mgonjwa wa akili.
Naam.
Sasa hata nilikuwa sina uelewa kabisa bwana.
Ehe. Na sasa bana, aise, mpigieni Karisa makofi aise. Hiyo ni miujiza. Na sasa wewe sasa tayari naambiwa wafanya mambo makubwa sana. Sasa miaka ngapi kutoka urejee sasa kama Karisa kabisa huyu
Ile miaka ndugu yangu ndo nakosa kuelewa ni miaka ngapi. Maanake sasa nilikuwa hali ile siwezi kukueleza ukweli wa ile hali vile ilivyokuwa.
Naam.
Ndio.
Lakini sasa uko sawa.
Sasa niko sawa kabisa sasa, bila shaka kabisa.
Ehe.
Sina wasiwasi kabisa.
Ah, hongera aise.
Kabisa.
Sasa na kazi waifanya kabisa, sawa? Kazi wafanya.
Kazi nafanya kabisa, yani kwa mfano, kwa ufupi bado niko nafanya kazi na mama.
Ah, wafanya kazi na mama.
Nafanya kazi na mama.
Basi.
Sababu tulipokwenda nyumbani alienda kuona ile hali.
Naam.
Sasa mama akasema wewe turudi pamoja, takusaidia kazi, tutafanya kazi pamoja, tutabadilisha hali yako vile ya kibinadamu.
Naam. Naam. I see. Ah, manager. Karisa, na asante sana mama kwa kumpa nafasi hapa. Sasa nini? Njoo tuzungumze kama wanaume basi. Sasa nikuulize nini kimebaki sasa?
Sawa ndugu yangu. Naam.
Maanake uko sawa, kila kazi uko nayo. Nini imebaki? Tuko wawili tu hapa.
Imebaki ndugu yangu sasa, ilikuwa natafuta ile hali ya maisha nipate mwenzangu akunisaidia kimaisha. Ndugu yangu bwana.
Sasa watu ni wawili, watu ni wawili.
Wajua watu ni wawili dunia hii bwana.
Sasa sawa, wapo hapa. Hapa kwanza Churchill Show wanakuja wengi sana.
Wako hapa eh?
Wengi sana.
Basi hata mimi nami nawaona tena wazuri watupu.
Ah! Sasa mimi sasa fanya hivi. Mimi nitafanya mpango, tuzungumza na mama, tujifanye twaja kutembelea afisini. Wewe tupa jicho tu, ukishapata moja, wewe niite bwana Churchill.
Sawa.
Nishaona. Hapo vipi? Hapo vipi? Usichague.
Ule ni wa mwenyewe ule.
Hapo poa bwana Chache, lakini siwezi kuotea kulengamana na kuwa siwezi kuelewa ni bibi ya mtu ama vipi?
Sasa wewe utakuwa unaniuliza alafu nakwambia huyo wachana naye, huyu sawa.
Eh? Mm. Eh.
Sasa nipatie homework. Umenipatia homework? Sio sasa.
Eh.
Baadaye. Pigeni Karisa makofi. Jambo la mwisho Mama Amina, tukimalizia. Jambo la mwisho, nini ungependa kuambia na Wakenya na tukusaidie vipi?
Mimi naomba Wakenya wote wajue kwamba unapokutana na mgonjwa pale barabarani, ukimwona hali yake ni mbaya, msaidie na maji, maziwa, chochote kile. Maana mtu anayeugua akili hawezi kukueleza mambo mengi kwa sababu yeye mwenyewe mara nyingi hajui akwambie nini. Kwa hivyo msaidie, na pia nawaomba mtembelee kituo chetu. Hospitali tumejenga iko Miritini, sehemu ya Maganda. Naomba mtembelee kwa sababu sisi hatuna sponsor, lakini tunategemea well wishers na marafiki.
Asante sana. Uliniambia ulikuwa unapania kwa nini? Ulikuwa unatarajia nini mambo ya leadership?
Nilikuwa naomba kama wananchi wataweza kunisaidia kuweza
Aha, kuweza.
kunisaidia niweze kufika bungeni, niende nikaweke sheria ya kuwasaidia, maana hawako kwenye hesabu.
Sawa hiyo sasa. Sasa bungeni kwa kiti gani sasa?
Naomba kiti cha kina mama ambacho ni Women Rep Mombasa.
Haya bwana. Mtampatia Amina? Mimi sifanyagi siasa lakini Amina vipi? Haya sasa, mimi si mwanasiasa lakini I say yale umefanya Mwenyezi Mungu asikize na kuzidi kukuneemeshea neema zake, au sio? Let's appreciate Mama Amina na Karisa. So today I love football. My dream was to be a football player. I played for Kenya national team under 17. Usiniulize what happened after that. So today I purposed to go to watch football at Mbaraki. So it was Bandari FC, which is doing so well. They are number 3. If they are, wapi makofi ya Bandari FC? Bandari timu kubwa sana, wako namba 3 sana. If they had won today, they'll be number 1. But then there is also Batoto Bamungu. Sofapaka. Wapi nduru ya Sofapaka? Sofapaka here with us. So I went to the field. I need to show the video and then we pick it up from there.
Natengeneza safina yangu, natengeneza tukae ndani. Naweka mabati, naweka dirisha, naweka milango, tukae ndani. Tukae ndani.
Wewe ndio umefunga bala leo.
Naweka.
Ni mimi.
Imekuwaje bwana?
Imekuwa poa sana, tumefurahia sana kwa hiyo ushindi.
Mlikuwa mna expect ushindi wa leo?
Haikukuwa hivyo sure, but kwa tumetrain sana kwa ajili ya hii game. Tulikuwa very prepared.
Okay.
Kwa ajili pia hiyo team si team, si side rahisi.
Waambie majina yako.
Majina naitwa Steven Okola, jina ya mtaani ni Fadhela. Yeah.
Fadhela, wazi. Umeingia national team ama bado?
Bado, lakini na matumaini.
Bado eh? Unapania. Okay, all the best.
Shukran.
Congratulations eh. Sasa Wadoku president. Waisiaje? Huyu ndio mdhamini mkubwa wa Sofapaka waisije president. Ushindi wa leo.
Anajisikia vizuri sana. Ushindi wa leo ni ushindi mmoja mwa ushindi za maana sana katika hii mwaka, hii season. Yes.
Ulikuwa very positive hata kabla mpira uanze kwamba leo mtashinda.
Kwa sababu naamini vijana wangu wamekuwa wanapiga game mzuri hapa sana sana, hii kama 5 match zote hakuna game ambayo tumepoteza. Kwa hivyo tumekuwa sawa kabisa.
Ushindi wa leo unaufanya wewe kama president usikiaje?
Ninasikia raha ya maajabu sana sana huku sasa. After game ni kuogelea, hakuna maneno mingi mingi.
Vijana utawafanyia nini now that wamefunga?
Lazima, lazima, lazima hapo vijana lazima wakule kanyama, lazima wafurahi.
Asante, hongera. And of course kuna shabiki ambaye alikuwa hapa.
Yes.
Wewe kama shabiki kigeugeu, wewe wasemaje?
Yeah. Mimi nasema nilikuwa na shida kubwa sana kwa sababu tulipofungwa moja hapo nilikuwa na shida kubwa kwa sababu nilianza kurukaruka na ndani yangu mimi ndani ni Sofapaka, nje nilikuwa Bandari. Sasa
Ningependa tufanye jambo, napiga penalty. Ukishika mimi nakupatia, nitakupatia shilingi 10,000.
shilingi ngapi? Elfu ngapi? 10,000.
Haya, sawa.
Reporting live from Baraki Stadium, this is Churchill.
Mombasa oye! Mombasa oye! Watu wa Mombasa wameokoka sana. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Asante sana. Mimi nawapenda sana. Mombasa tunaambiwa kama ukifika Mombasa ni rahisi, kutoka ni shida. Kwa hivyo
Unaona ukitoka ama unabaki hapa?
siwezi kujibu sahi. Sina majibu sahi.
Ehe, mechi ya leo imekuwa kali sana na naona wawakilishi wa Bandari, njoni hapa tuweze kuzungumza. Njoo tafadhali.
Kusemesha ukweli,
Imekuwaje mechi ya leo tafadhali?
imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu sana sana sana.
Walicheza vizuri sana. Ehe, imekuwaje mechi ya leo?
Haijakuwa rahisi.
Naam.
Kusemesha ukweli, ningependa yeye comment kisha uniulize baadaye.
Aya, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Game ilikuwa tough.
Tough sana.
Tulikuwa tutaraji kushinda kama ulivyosema Churchill.
Naam.
Kama tungelishinda basi hii ligi ilikuwa ni yetu, kwa sababu ilikuwa imebaki mechi moja tu na Polisi, na tungelipata hiyo pia game, we would have been the leaders.
Aki tena. It's true.
So Sofapaka, they played well. It was a game of chance. They won, lakini wao walijua Bandari pia si kidogo.
Naam. Mpira ilikuwa mkali sana.
We did well. We did well. In fact, the last 40 minutes tulikuwa tumewalemea.
Yeah.
Ni vile tu bahati ilikuwa haiko na sisi.
Ehe.
Lakini twashukuru they played well. We beat them in their home kama alivyosema, home ground.
Yes.
Wao wakatuchapa hapa, ni kama ambao wali revenge. Lakini congratulations to Sofapaka. They are also a good team.
And Bandari has been playing.
And it's not a hard team to beat.
Yes, and Bandari has been playing an amazing football na ni timu ya Mombasani hapa kwa wapigie makofi.
And we are now third. Tuko namba 3.
Wako namba 3 bado.
Pengine tukipata hii ya Polisi tunaweza kuwa namba 2. Runners up.
Mtashikwa.
Eh?
Mkifunga Polisi mtashikwa.
Hapana, hatuwezi kushika. Ndugu zetu wa Sofapaka watatusupport tukiwa Nairobi.
Hongera sana.
Asante Churchill.
Na asante sana mzee wangu.
All the best.
Osha. Let's appreciate Bandari. Maliza sasa.
Kusemesha ukweli, imekuwa mechi ngumu.
Naam.
Kwa season mzima hatujacheza mechi ngumu kama hii.
Ehe.
Lakini before tukuje kwa mechi yoyote, tunapasha kwanza sisi kuomba Mungu.
Yeah.
Unajua kuomba inapishana.
Ehe. So mnaomba Mungu.
Tuna approach,
Hiyo ndio secret yenu, mnaomba Mungu.
hakuna secret ingine, si tunaomba Mungu.
Yes. Ehe.
Number 2, hawa vijana unaona ya Sofapaka. Usifate jina eti watoto ya Mungu, hata kiroho ni watoto ya Mungu.
Batoto ba Mungu.
Ndio.
Ehe.
Kwa hivyo game ya leo ilikuwa game nimesikia uchungu kwa sababu Bandari ni timu yangu pia.
Nimeona wachezaji wako wengi sana wanachezea Bandari.
Huwa tunajichange players.
Yes.
Ni kama tumewaharibia hesabu. Lakini football ni hivyo tu, mpira kudunda.
Ehe.
Sisi tuna raha mingi sana kwa sababu hawa jamaa kuwafunga kwao ni shida. Lakini congratulations kwa kucheza vizuri na congratulations kwetu kwa kuweza kunyakua pointi 3 kwenu nyumbani.
Asante sana President.
Asante sana.
All right. So hongera sana and see you next season. Na hope tutakuwa kwa stadium sana zaidi.
Nimeshukuru sana kwa support pia ya Churchill.
Asante sana. Ehe, karibu.
Mahali kama hapa ni fasi pazuri. Tumecheka na tumefurahi, na hiyo ndio kitu ya kwanza.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Karibu sana Churchill Show. Na asante sana kwa kuja. Shukrani. Pigeni makofi President. Yeye nakuwa anapiga luku fine. Wacha ile ya Terence anajipaka machokaa. By the way, amesalimia. Mmepokea salamu za Terence Creative. All the way from Kisumu City.
Hey.
Give it up for Captain Otoyo.
Hey. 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 Ai. Hey. Hey. Mombasani! I have just najua wote mumearrive. Watu wa Mazeras mumefika.
So nice to be here. Yani nilikuwa nafikiria jamani, Jaduong George. I thought jamani Mombasani mumeisha wote. Nilifikiri mlikufa nyote. Matangazo ya Mutahi Kagwe namba zenyu ndo zilikuwa juu. Kumbe mpo. Jamani, nimeingia jana asubuhi. Tumeland namna hii saa 2:15 touchdown Moi. Nikasema jamani, sasa wapi ndio inafanyika Mombasa? You know, COVID ilisimamisha maisha. Where does it happen in Mombasa now? Ni wapi kunafanyika Mombasa? Kila mtu answer yake ni moja. Elekea wapi? Mtwapa. Yaani haijabadilika. Mtwapa. Kila mtu Mtwapa. Ni dropie pin Mtwapa. Nikasema jamani, pasipobudi lisilobudi ndio hawa sisi mpaka Mtwapa. Saa 4:47 asubuhi Mtwapa. Mtwapa is dead. Nothing happening. Ni wamama wanauza breakfast saa 4, wanauza maragwe inamwagiwa maziwa. Alafu ni nini hiyo? Oh, mbaazi inamwagiwa maziwa. Nini? Inamwagiwa mnasi. Inamwagiwa tundu la mnasi. Ah, mnanichanganya bwana. Sasa na mnakula na mandasi, si ndio? Haikuliwi na mandasi? Mamuri. Mama yangu, sasa ndio mmenichanganya nabo. Una na misemo kwa maleso, kila mama na leso yake na misemo nyuma. Hata ukipima haina dawa. Aliyekupa wewe umbea ndiye aliyeniletea udaku. Kitanda usichokilalia sharti uiname. Dera bila ni misemo. Nikashindwa hii Mtwapa jamani ni ya nini? Imekosa maana. Wacha saa 2 usiku ifike. Dera bila ni zikaenda nyumbani. Wacha kina Halima watokee na Fatuma. Nikasema masala mama yangu, wacha Halima atokee, amevalia skati imeanzia hapa imeishia hapa na amevaa nyeupe. Nyuma yake mzungu mzee. Yani sasa wote ni all white. Nakwambia nikasema sasa hii ndio Mtwapa, na baa ni nyingi kushinda biashara ingine yoyote Mtwapa. Yani Mtwapa ni ba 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 kiosk, ba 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 chemist, ba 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 lodging, ba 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 lodging, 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 chemist. Yani hakuna kitu ambayo haifanyiki Mtwapa. Mtwapa ni Sodomu na Gomora. Ah, Mtwapa mumeharibu. Mtwapa kila kitu mbaya. Mtwapa. Mbuzi kuzaa mtoto mwenye sura ya binadamu. Bwana kugeuza maji ikawa mzinga. Mganga kutoka Pemba. Ni Mtwapa, Mtwapa. Jamani, Mtwapa ni kwa amri 10 za Mungu ni gani mmebakisha? Mumevunja amri 10 za Mungu zote. Kama kuna amri haijavunjwa Mtwapa, labda tu ni hii ya usiue. Lakini pia mnajijua hapa ndani kuua mmeua, si mnanyonga? Si hiyo kunyonga, lakini kunyonga ni kunyonga. Ndugu zangu, niambie amri ya Mungu zote 10 gani haijavunjwa Mombasa? Ya usizini. Hapa jamani, ndugu zangu, mnavyojijua, aliye kando yako ni bibi yako. Kama mwenye yako kando yako ni bibi yako kweli, mshike mkono msimame pamoja. Unaona? Kila mtu amesimama peke yake.
Kama aliye kando yako si bibi yako, ketini chini. Unaona vile mmebaki chini? Ni amri gani ingine hamjavunja? Usitamani mke wa mwenzako. Hiyo. Simama mami. Salimia, geuka usalimie crowd. Salimia raia. Ona vile wanamwaga mate. Na ni bibi ya mtu. Si unaona tayari mnavunja amri ya Mungu? Mnatamani bibi ya mwenzako. Ni amri gani mmebakisha jamani kutoifanya? Heshimu baba na mama. Kama kuna watu hawaheshimu baba na mama, mtu hapa. Yani, lakini kila mtu anajua hiyo sheria umeivunja. Ni mara ngapi uliambia mama yako, wewe si mama yangu, muli ni adapt? Mama yako amekupiga vita mpaka amekukanyanga chini, ametafuta kuni anataka kukuchoma ama pasi, ukasema mimi si wa hii nyumba, mimi mnirudishe mahali mlini adapt. Uongo, usiseme uongo. Jamani, kuna headquarters ingine ya uongo kama si Mombasa? This is the headquarters. Uongo. Kila siku ukifungua news unakutana na in my first 100 days. Hiyo si uongo? Hiyo si waongo hao? By the way, tuachane na 10 Commandments, mumeziharibu zote. Ukweli tu, kuna vitu zingine ukiangalia unaweza kuona hiyo calculation. Kwa mfano, ukitaka kurahisisha jina ya mtu ufupishe ikuwe mfupi, unatumia shortcut. Mtu kama Charles ataitwa nani? Gideon ataitwa nani? Odhiambo ataitwa? Otieno ataitwa? Raila ataitwa? Raila!